Wale wameangalia hivi hawaonekanaki. Haleluya. Unajua mimi wakati niliokoka, niliogopa sana kutoa ushuhuda. Back 203 ndio niliokoka. Na nikaingia kanisani fulani. Alafu wakati wa kutoa ushuhuda ushirika na Sunday, ukisikia ni ushirika, wewe unaanza kujificha tu na hivi. Wewe unasikia tu mtu ana pastor anakuambia na ndio ndio tukaingia. Bwana ni roho. Sasa unasimama pale. Mimi sikuwa na neno lingine la ushuhuda ungeniita. Nilikuwa na neno moja, lirikanai kirikaniro kiria mwarikanire na Ngai. Ukiita ushirika mwingine the same, Sunday the same. But today niko na ushuhuda kadha wa kadha. Bwana apewe sifa. Nimelipa gharama katika jina la Yesu. Kusimama hapa sio mchezo, watu wa Mungu. So kucapture Jericho yako ama iwe baraka yako, kuna kazi mwanadamu anastahili kuifanya, na hiyo watu hawataki. Bwana atukuzwe. Ndio inafika mahali mtu anasimama hivi anasema, na kweli kanisa ile gutikoragwo na Ngai ekuo. Bwana ni akumwe. Mungu wako. Haleluya. Mungu wako, Yesu wako, Roho wako, but pay the price. Watu hawataki. Unataka tu kuingia kanisani, mambo inaenda nywele. Hapana, angalia vile Mungu alisema. Na huyu Joshua ndio pia Mungu alisema juu yake ya kwamba Joshua, ninakuita uongoze Israeli na hapatakuwa kitu chochote kitasimama mbele yako. Bwana ni roho. And the same Joshua, Bwana anasema nimekupatia mji, but there is some instruction you need to follow. Ndio ucapture ile Jericho. Iko na watu wakubwa, iko na wafalme, iko na mashujaa. Utaingia namna gani? So ukiona ya kwamba ile process unapitishiwa na Mungu, unaandaliwa uwe na stamina, haleluya, za kiroho, haleluya, mifupa yako iwe na nguvu, yaani wewe usitikiswe na chochote. Lakini ukiona mtu anatikiswa na kakitu kadogo hivi, huyo bado. Bwana wetu apewe sifa. So how can you capture your blessing, your Jericho? Utaingia hapo namna gani? Number one, recognize your Jericho. Bwana atukuzwe. Tambua Jericho yako ni gani. Mungu anataka nifanye hii biashara. Hiyo biashara ndiyo Jericho yako. Mwathani arogocwo. Na ndio hiyo biashara isimame, kuna kazi utafanya ndio isimame. Nasikianga watu wanafanyaga biashara. Hata mimi nilikuwa mfanyabiashara. Na nilikuja kujua hivi na sijui kwa nini. Ati biashara ndio ianze kuleta mavuno na ipate nguvu ya kusimama ni kutoka miezi 3. Ati miezi 3 ikiisha ndio sasa unaanza kupata mavuno, unaanza kupata baraka. Na niliona hivyo wakati niliweka biashara. Bwana wote ni sana. Unaona ya kwamba miezi inaendelea, unaona wengine wanauza, unashindwa nini kinaendelea. Mimi nilianza kuuza tu vitu kwa 20 bob wakati nilikuja Nairobi. Bwana atukuzwe. Nilikuja Nairobi na nikapata na mtu kwa soko akani, unaona tu vitu tulikuwa tunabaki unaweka kwa gunia, hata wewe haupendi. Hiyo ndio nilipewa nikaanza biashara nayo. Bwana ni arogoso. Lakini Mungu wangu anataka nifanye hiyo biashara. Niliifanya, nikaona Mungu akiwa mbinguni, because alikuwa ameninenea, nitakuwa hivi, nitakuwa hivi. Mimi nikaona sasa nimefika. Sasa ni biashara. Ni biashara kuendelea, nikajua nimeokoka. Haleluya. Nimepokea, nitaendelea. Haleluya. Nitakuwa sasa na nguvu katika jina la Yesu. Kafanya biashara, nikafanya biashara, nikajua Gikomba. Sasa hivi nikiingia Gikomba utaanza nikianza kuitwa huko na watu wale. Bwana atukuzwe, kwa sababu walinijua na kufanya biashara. Lakini wacha nikuambie, amen. Ile Mungu alifanya wakati tu nimeona ya kwamba kameanza kushika, nimeendelea, nimeendelea. Hata nikitoa fungu la kumi nilikuwa ninaona ya kwamba ninatoa kitu mzuri, more than 1,000 shilling, 10% per week, sio per month, per week. Haleluya! Mambo kanisani, sina shida, ukinitembelea sina shida, niko na vitu. Mwathani arogocwo. Ngai akiona na kweli kamũndũ gaka nĩgekwĩrĩra biacara-inĩ gaka na ndĩna mũbango mwega nako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. But one day nikiwa pale kwa biashara, nimeuza, nimeuza, nimetoa sauti, ni ya leo Imeshuka kwa ndege. Haleluya. Imekuja na mbegu. Unajua watu wa biashara, hiyo yote ninajua. Haleluya. Ukiangalia hii kitu ni nzuri kwa mtoto wako. Kadogo, kuna kadogo kalikuwa kanaitwa kalelalila. Kadogo, yaani unatangaza biashara. Nikauza, nikauza, nikasema ni ya leo, ni ya leo. Kukakuja mkulima mmoja. Haleluya. Akaniambia unauzaje? Nikamwambia nauza hivi na hivi. Akashika, nilikuwa nauza mabedsheet. Akashika pande hiyo na mimi pande hii. Aangalie vile iko. Bwana atukuzwe. Alafu alipoangalia, mimi nilikuwa nadhani ya kwamba atanunua. Alishika bedsheet ile namna hii. Akasema kwa sauti kubwa, watu wengine wanafikiria walijua biashara, lakini wameijua watu hao wote wako huku. Mimi sijui mkulima aliweka bedsheet chini aje, na sikumuona tena mpaka wa leo. Ndiye ndamuona nginya ũmũthĩ. Na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru. Mwathani arogocwo. Wacha nikwambie, nilifanya kazi, lakini ile teke ilipigwa na Mungu yake, nirudishe biashara.
Bas. Ũrĩa ciothe.
Bwana asifiwe. Unafanya kitu ambaye sio yako.
Bas.
Namwambia hapana, nataka 8,000. Bwana asifiwe. Naenda kwa benki, nachukua pesa, narudisha biashara, inapigwa. Kila kitu nimejaribu, mpaka ya kukata mboga. Amen. Mimi nimekatia watu mboga, watu wa Mungu. Wacha nikuambie, kuna kulipa gharama ndio usimame hapa. Nimekata mboga, nimeuzia watu, haiendi, hainunuliwi. Nilifanya sijui mwezi mmoja ama miezi mbili. Bwana atukuzwe. Na nikaenda kwa soko, mtu ambaye ameokoka, nanunua kiondo hii ya wamama, hii sodo ya wamama, nikapitia nikanunua kisu, kabeseni ya kukata mboga, vitu vyote nikanunua, mandizi, makorofia na nini, hiyo yote ya grocery, nikakuja nikaiweka pale, nikamwambia Mungu katika jina la Yesu, na nikatoa mpaka fast food, ndio biashara isimame.
Bas.
Bwana atukuzwe. Lakini wacha nikuambie, haleluya. Nilipokua mara ya kwanza nikaona nilikuwa nazikata nazipaki hapo, haziendi. Haleluya. Mandizi inaharibika, mboga ninabeba na pea watu wa plot. Na naamka asubuhi naenda ingine, naendea ingine. Jioni hakuna kitu kinaenda, unapeana, haupati pesa ya kulipa hata hiyo nyumba. Nikakata mboga, Mungu akanisaidia siku kujikata kidole. Mimi ni mwanaume, Mungu akanisaidia, alinisaidia sana.
Bas.
Haleluya. Lakini wacha nikwambie, hiyo nilikafunga hivyo. Bwana atukuzwe. Wacha niwaambie, kuna kulipa gharama. Elewa kitu yako ni nini. Sikuwa nimeshika laini vizuri vile Mungu anataka nifanye. Na wakati niliamua, ndio maisha yangu ilichange, ndio jamii yangu ilichange. Bwana apewe sifa. Ilibadilika. Huyu mke wangu nilimwambia ya kwamba ati mimi kama mzee, unajua kama mzee nafaa kuwekelea chakula wapi? Bwana atukuzwe. Lakini wacha nikwambie, unajaribu, unajaribu, inashindikana, unapewa chakula. Haleluya. Siku moja nikakasirika, nikasema hapana. Wacha niwaambie, tumelipa gharama ndio tufike hapa. Nikamwambia njiguaga atumia nĩ moraga, no nĩ niĩ wa mbere ta mũthuri kũra.
Bas.
Bwana asifiwe. Na nikapotea, unaona ile? Na nikapotea asubuhi na mapema. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na nikaweka kamkanda kwa mfuko. Kwamba kumwira ũndũ nĩ.
Bas. Mũndũ nĩ akeyũraga rĩngĩ.
Wacheni niwaambie, kushika ile kitu Mungu amekuwekea ni safari. Ambia mwenzako ni safari. Na pengine haujui, hauelewi, but by the time utaelewa. Bwana ni roho. Sasa utashika njia. Sasa nilishika njia. Amen. Sasa nimefungua kanisa. Lakini ni safari. Ni safari. Hauwezi kushika hivi.
Hapana.
Utalala njaa.
Kabisa.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Utalala njaa.
Utakosa nguo. No mũcirika angĩaga nguo. Kanitha ndangĩũka nĩagũthekererwo. Mwathani arogocwo. Ukikosa nguo. Mimi naambiaga watu wa church, nilienda kununua shati. Nikaona ni shati mzuri iko na maua. Lakini ikifika nyumbani ni blouse.
Bas.
Na nikavaa nikahubiri naye. No kocha huyo. Hallelujah. We must pay the price. Unafaa. Na roho ambaye sikuwa na ingine na kamoja tu. Nilipewa na my brother. Kameisha ndio kasari best. Kanaisha. Najaribu kuomba watu sindano walipatia hapa. Kuna. Sina pesa, sina kitu. Unachukua vitabu ya watoto, unatoa hizo pini, unashona trouser na unaenda kanisani unasimama na unaongoza. Hallelujah. Ndio hiyo. So recognize, tambua Jeriko yako ni gani. Tambua mwito wako ni gani. Tambua ni biashara gani Mungu anataka uweke. Wacha kuweka biashara 10, 20. Hallelujah. Tambua, omba Mungu kumwambie. Mimi nilijaribu nikajaribu mpaka siku moja kanisani kwetu Roho wa Mungu akashuka na presence ya Mungu ikajaa kwa kanisa. Bwana atukuzwe. Sasa mtumishi wa Bwana akatuambia ya kwamba nasikia Mungu akiniambia kuna neema ameashiria, anapea watu mabiashara, anainua watu. Imagine nilipanda mpaka mbegu ndio biashara irudi.
Bas.
Haleluya. Lakini hiyo siku my reverend akasema ya kwamba kuna watu wanapewa kazi hapa, kama unahitaji kazi kuja hapa mbele. Wacha nikwambie, tulitokelezea hapo mbele, sisi wote tukiwa tumeinua mikono tukipanga laini hivi. Amen. Na kumbukaka nilikuwa pande hii juu shashi yetu cha ile shashi yetu imekaa, sikumbuki tuko hapa tena, sielewi vizuri. Tuko kwa hii kanisa tunajaribu kuangalia yetu ilikuwa imekaa namna gani. Bwana atukuzwe. Lakini nakumbuka nilikuwa kwa kona na mtumishi wa Bwana alikuwa pande ile. Wacha nikwambie, alitoka pande kwe ũranona Ngai we ngira Mwathani rĩngĩ hĩndĩ ĩngĩ ngaigua wĩtanĩte nĩ ũraheana mawĩra nyumĩre ndikaumĩra naiguo nyumĩte na ngoro theru. Haleluya. Lakini Mungu anasema we ũngĩũrĩra kwe ũranona niĩ we. Na hĩndĩ ĩyo hanĩte nginya mbegũ ngĩkiuga ĩĩ thaka nĩ ĩgwĩka atĩa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tambua kazi yako. Tambua ni nini Mungu anataka ufanye. Hapana ng'ang'ana na mambo mengi mazito hapa. Bwana atukuzwe. Number 2, believe in God's promise. Kwa sababu Mungu aliahidi Joshua. That was a promise. Nimepeana Jericho mikononi mwako. Ni ahadi ngapi Mungu amekuahidi katika maisha yako? Hata zingine usahau. Bwana atukuzwe. But it is good to believe, amini hiyo ahadi ya Mungu. Biblia inasema ahadi zake ni ee na amina. Hawezi kusema uongo. Kama kuna mtu hawezi kusema uongo ni Mungu. Lakini mwanadamu anaweza nena uongo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Number 3, obey the instruction. Kile Mungu atakwambia ufanye. Unajua kuna mtu mwingine hapa aliambiwa tu na Mungu ya kwamba enda kanisani ununue kiti moja nitakubariki. That instruction ikionekana ni ndogo tu, lakini mbele za Mungu anajua kile anasema. Ukienda tu utoe hiyo kiti kwa hiyo kanisa, wacha nikuambie, utaona vile Mungu atabariki. Lakini kuobey gwathĩka, hiyo ndio sasa inakuwaga shida. Mwathani arogocwo. Na Biblia inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Haleluya. Ni vyema kutii na kuangalia instructions za Mungu. Anataka ufanye nini ndio upokee hii kitu. Mungu akikuahidi kitu, wewe fikiria kuna kitu Mungu anataka ufanye ndio ushike hiyo kitu amesema. Bwana wetu apewe sifa. Unajua kuna mtu mwingine alikuwa amefungwa akafungwa sana. Hataki kutoa fungu la kumi, hataki kutoa sadaka, hataki nini. Lakini kwa mapenzi ya Mungu na huruma zake, mtumishi wa Bwana akanenewa.
Aliambiwa na Mungu, mwambie atoe 10 bob, ndio imemfunga. Mwathani arogocwo. Imagine gakũngĩte nĩko kamuohete mũtũrĩre-inĩ wake wothe, ndangĩthiĩ na mbere. Wakati alitoa hiyo 10 bob akatii, maisha yake ilibadilika hapo.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa. But following the instruction, obey the instructions za Mungu, hiyo ndio imetushinda sana. Mungu anakuambia ingia kwa maombi, just one day usikule. Na wewe unafika saa 7 unaona, unasikia vile hiyo tumbo imeshemuka. Bwana ni roho. Ile joto unasikia, unachukua mandazi unakula. Sasa una miss baraka yako. Bwana ni roho. Obey. By faith. Sasa hao watu waliambiwa kwamba mtazunguka hata kama maukuta ya Yeriko itaanguka. Wewe si unaona ya kwamba hapo kuna kasoro. But they walked by faith. That's why the Bible says that we walk by faith, not by sight. Hatutembea kwa kuona na hii macho. Hapana, hiyo vitu zote zinatabiriwa hapa. Watumishi wanasimama wanaongea. They are in the spirit. Bwana atukuzwe. Ziko katika ulimwengu wa roho, zinaonekana na zimetajwa, but how can we capture them? Bwana ni roho.
Amen.
So akawaambia ya kwamba walk by faith. Bwana ni roho.
Amen.
Mbinguni tunaendaga kwa imani.
Kweli.
Eh? Kesho tunajua kwamba itafika kwa imani. Usiku utafika kwa imani. Lakini iko. Haleluya. Ukiambia kwamba na mtumishi wa Bwana, ninaona kitu fulani katika maisha yako. Ninaona ukienda mbali. Ninaona ukinunua gari. Ninaona ukibarikiwa. Hiyo ujue vile utakamata. Bwana ni roho. Hapo ndio unaonaga mtu ya kwamba unaonaga hii makanisa kubwa, makanisa makubwa. Mtumishi wa Bwana akinena maneno hapo, si mnaonaga watu wanaanza kutoa sadaka bila kuambiwa na mtu. They know how to tap. But for us, Mwathani roho. No nginya tũthikĩrĩrie kairĩtu kena hao. Mwathani roho. No nginya tũgathikĩrĩrie rĩu tondũ rĩrĩ. Na gatete andũ aingĩ. Mwathani akumio. Lakini wacha nikwambie, jameni, ukisikia mambo imetajwa kwa madhabahu, jua vile utafanya ndio ushike katika jina la Yesu. Bwana atukuzwe. Wakati tulifungua kanisa pale Gikambura, nilikuwa ninashindwa sasa, Mungu umenituma hapa, sijawahi kuja, sijajua Gikambura inakuwaga namna gani, sikujua ilikuwa wapi, lakini Mungu amenitembeza usiku tukiwa na bishop wangu. Tumezunguka, tumezunguka, lakini nikasikia sauti akiniuliza ya kwamba kwa nini hakujafunguliwa CFF hapa. Nikamwambia ndio ninajipanga nikuje nifungue. Bwana wetu ni sana. Lakini sikuwa ninajua ni wapi mimi, sijui mtu huko, lakini Mungu amenituma na nilienda na nikazunguka huko vile tulizunguka na yeye, na mwishowe nikafungua kanisa. The day nilipata nyumba hivi, Mwathani akumio, nikajua ya kwamba ndio hii kanisa isimame. Number one ni kushukuru Bwana, kuchukua sadaka. Hata sijaanza kanisa, ni kuchukua sadaka. Nawaambia mtumishi wa Bwana, hii sadaka nimetoa ni kwa sababu nimepata hii nyumba ya kanisa la Bwana. Kalikuwa kanyumba kama bati, nikaweka magunia mengi sana huko. Amen. Wakati nilifungua the first Sunday service, hallelujah, all the offering time whatever, nilitoa kama first fruit. Mwathani akumio. Na waambiaga ni gharama. Mwathani arogocwo. So we walk by faith. We are there by faith. Mwathani akumio. Sasa wewe unatembeaga na nini? Na hii macho. Hata mhubiri akisema ya kwamba tunajenga cathedral hapa, wewe unashindwa itatoka wapi? Wewe ni uko umeona? Utaiona hivi karibuni. Nimesikia Pastor Steve akisema ya kwamba ati hii revival tunatabiri shamba, na hiyo ni kweli. Watu wa hii kanisa mkishika hiyo, hiyo ni kweli.
Na hao watumishi wa Mungu wameamini ni kweli, na itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Sasa labda nyinyi mkose kusikia na kushika hiyo kitu, mwanze kusema shamba yetu, shamba yetu katika jina la Yesu, na hiyo itakuja katika jina la Kristo. Kwani tutaishi kukomboa? Tutaishi kulisi? Bwana atukuzwe. Mahali ambapo hata hauna freedom. Walk by faith. Amen. Na ni vizuri wakati mwingine una exercise your faith. Unaona imefika kiwango gani katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Number 5, be patient. Ni vyema kuwa mvumilivu. Hawa watu ukiangalia hiyo zungukeni. Hawa watu walikuwa na uvumilivu. Hawezi kukaa siku 6 alafu ya 7 bado kuna kazi unapewa. Ati ya kwamba mzunguke na mpige sauti kubwa, na siku 6 mmeshinda tu kwa safari. Hawa watu walikuwa very patient. Na hiyo ndio kitu ya muhimu sana kungojea Mungu. Be patient in Jesus name. Kama Mungu amekuonyesha kitu kwa ndoto, hiyo kitu itafika. Kama amekutumania, hiyo kitu itafika. Kama ni maono uliona, na kuambia itafika katika jina la Yesu. But be patient. Tuwe watu wa kuvumilia, kwa maana itafika katika jina la Yesu. Mungu amekuahidi mambo mengi. Akasema hiyo jamii yako nitaiponya, hao watoto wako nitawaokoa, huyo mzee nitamuokoa. Lakini sasa wewe unashindwa, ataokoka namna gani? Imagine hiyo siku Mungu alisema mzee wako ataokoka, ndio alikuja amekunywa kupindukia, mpaka unashindwa, kwani Mungu anaongeanga mauongo? Mungu hawezi ongea uongo. Anajua kesho ya hao watoto ya kwamba itafika katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kiugo kiumĩte kwĩ Ngai gĩkamũcokera gĩtahingĩtie ũrĩa augĩte. Bwana atukuzwe. So be patient. Wacheni tuwe wavumilivu. Hawa watu walivumilia, but at last kuta za Yeriko zilibomoka. Mwathani arogocwo. Na kuambia siku ya leo, ukiwa mvumilivu, hiyo maukuta hata kama imejengwa na watu wa kwenu, Mwathani arogocwo, hata kama imejengwa na society, hata kama ni maadui wamesimama wakaijenga na wakasema ya kwamba hauwezi kupita hapa, hauwezi, yani umelekewa siri katika maisha yako, na Mungu alikuambia ya kwamba utavuka. Nimekuja kukutangazia ya kwamba utavuka katika jina la Yesu. Utaingia in Jesus name. Utakamata hiyo baraka yako. Haleluya. Alikuahidi mtoto utapokea katika jina la Kristo. Bwana Mungu wetu hawezi kuongea uongo. Alisema biashara itasimama na kuambia itasimama. Amen. Hata ukiona ya kwamba inaendelea kufilisika, alisema atakuinua katika mambo ya kiroho na kuambia itafika katika jina la Yesu. Haleluya. Mambo ni mengi inafunga watu, vikwazo ni nyingi, watu wa kwenu. Haleluya. Kwanza ikiwa wewe ndio wa kwanza kuokoka kwenu, jamii yenu na maroho ya kwenu inashughulia hivi. Yote unajua ukiokoka sasa lazima uinue kichwa. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba amekufanya kuwa nuru na amekuweka juu ya mlima, ndio kila mtu aweze kukutazama. Sasa uanze kuinua kichwa ili uanze kusema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Na hiyo familia yenu mpaka kuka yenu hakuwa ameokoka. Ambia mwenzako utaona. Amen. Lakini mwenye kukuokoa, mwenye kuanzisha hiyo kazi njema ndani yako, ni yeye tu atakuja kukusimamisha. Haleluya. Be patient. Haleluya. Kuweni wavumilivu na kuambia itatimia. Hiyo maono itatimia katika jina la Yesu. Hata kama uliwekelewa mkono ikasemekana utakuwa mtu mkubwa, na kuambia itakuwa katika jina la Yesu. Bwana wetu ainuliwe sana. Si kuna ushuhuda tunapeagwa na Archbishop ya kwamba wakati alikuja Nairobi, kuna kijana moja tu alikuwa anamnunulia koda ya soda ya kokokora every day, saa 7 ikifika hivi analetewa soda. Huyo kijana alikuwa anauza, hawa watu wanauza kwa gari Focus, anamletea soda every day, every day ya kokokora. Washa siku moja Mungu anenee mtumishi wa Bwana, Akamwambia, juu umenunulia soda nyingi sana namna hii na nimekunywa na hii tumbo yako, kuna kitu Mungu anataka kufanya juu ya maisha yako na nitakuombea. Anatuambiaga ya kwamba alienda kuwekelea yule kijana mkono amuombee. Mwanani ya 10. Hata kabla ya kusema mambo mingi, alimwambia Mungu ananiambia wewe utaishi London na utakuwa na magari mengi. Kijana ni kusimama na kuangalia na kuangalia hoka. Hallelujah. But today as we speak, hiyo kijana anakuwa na gari nyingi na anakuwa London. Bwana atukuzwe. Hallelujah. Pay the price, be patient. Hallelujah. Tambua kazi yako ile Mungu anataka kuifanya. Walk by faith. Bwana atukuzwe. Hiyo ingine, praise before the miracle. Hawa watu walisifu ama hawakusifu? Walisifu hata kabla ya kupokea miujiza yao. Bwana ni roho. They started praising the Lord. Kuna kiwango inafikaga unaanza kupraise. Yaani umeomba, umefanya mambo yote, but inafika mahali unaanza sasa kupraise. I worship you, I praise you. Hallelujah. Hiyo mambo ikifanyika hata muujiza bado haujatendeka, lakini unaanza kuworship the Lord. Naye Mungu akiwa mbinguni. Unajua kuna neno linasema, I think it is in the Chronicles. Second Chronicles chapter 20 and verse 22. Walipoanza kuimba na kuinua mikono, nini ilifanyika? Si maadui walitoroka? Bwana atukuzwe. Unaweza omba omba ufukuze maadui, lakini Mungu anangojea ufike kiwango ya kupraise. Hallelujah. Praise inakuanga na nguvu sana. Worship inakuanga na nguvu sana. Katika jina la Kristo. Tukijua watu wa praise and worship wakijua, hao ndio wanafutaga uwepo wa Mungu katika nyumba la Bwana. Wakiingia waanze kuworship na kupraise. Hata mtumishi wa Bwana akisimama anasikia kumefunguka, lakini kuna watu wamefanya kazi. Kwa maana praise inafungua katika jina la Yesu. So praise before miracle. Ya mwisho, trust in God's power. Hallelujah. Tumainia nguvu za Bwana. Wacha kutumainia nguvu zingine. Wacha kutumainia miungu ya mbali. Hapana. Wacha kutumainia watu wako, watu wenu. Hapana, wacha marafiki wako. But trust in the Lord. For those who trust in the Lord, Mungu anasema ya kwamba anafanya desire zao zitimie katika jina la Kristo. Mwathani arogocwo. Are we going to trust in the Lord? Kwa maana hawa watu kama sio kumtumainia Bwana wangefika mahali washoke. Amen. Na hiyo roho ya kushoka imekamata watu wengi sana. Wameshindwa kuendelea mbele, wameshindwa na kumtumikia Bwana, wamechoka na safari. Wengi wamechoka na kanisa, wamechoka na watumishi wa Bwana kwa sababu wameshindwa kuvumilia. Bwana atukuzwe. Na kuna process ambayo hauwezi kupita hata ukifanya nini. Hauwezi kupita. Lazima upitie hii mambo yote. Ukisoma hiyo habari yote ya hawa watu, Joshua akiambiwa na Bwana, nimekupatia hiyo mji. Sio hivyo tu, kuna kazi walifanya. Hiyo sasa usome yote uone ile kazi yote walifanya kwa kuvumilia, kwa kutia bidii, kwa kuomba, haleluya, kwa kutembea kwa imani mpaka unaona, unajua imani inakuwaga kama ni kuwa mwendo wa simu. Unaambia watu ya kwamba ati hapa kuna njia na wanaona tu mawe iko hapo. Lakini wewe unajua kuna njia hapa na Mungu anajua kuna njia hapa, na baadaye hiyo njia inapatikana tondu athondeka njira kuria gutari. Sasa hapo wewe umefika, unaona ya kwamba hapa hakuna njia, hakuna mbele, sina mbele sina nyuma. Hapo Mungu anashuka katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Katika ushirika nimeambia watu, nilikuwa na pastor mwingine rafiki yangu, nikumaliza sasa ninamaliza. Bwana atukuzwe. Na ndio muelewe nikumaliza. Bwana atukuzwe. Unajua wahubiri wanamalizaga mara mbili, tatu, nne. Sasa nikumaliza ninamaliza. Si mmeona nimefunga Bible? Sasa nikaambia watu, nilikuwa safari siku ya jana, nikarudi usiku. Sasa kuna pastor tulikuwa naye kijana, hakuwa ameoa wakati huo. Akanipatia kastori hapo na nilicheka sana. Akaniambia kwamba walikuwa wamepanga na kanisa. Vile pastor kubwa anaweza kaa hapa chini na washirika na leaders. So akakaa chini kwa sababu bishop wao alikuwa anakuja. Hiyo saa ilikuweko Mwathani arogocwo. Na walikuwa na time ya kujitayarisha. Lakini ikafanyika kitu.
Yule pastor aliniambia, nilishaka lakini nikaona kweli watumishi wa Mungu tunapitiaga. Ni kuvumilia tu, tulikuwa tunavumilia. Ile mambo mnatuonyeshaga ni Mungu tu atusaidie. Bwana wetu ni sana. So pastor akakaa, wakapangana vile watajitolea vitu, vile watapikia bishop wao, vile watamwekea gari mafuta. Haleluya. Sasa pastor akaona sasa Sunday inakaribia, akawaita on Wednesday. Akawaambia kwamba sasa ni vizuri tukusanye zile vitu zote tulisema ya kwamba tutajitolea. Akaanza kuambia nyinyi leaders, anzeni kuleta. Wanakaa hivi. Washirika wanaangaliwa. Kumbe pastor hakuelewa, acirĩirwo ũtukũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkũru. Amen. Hakuna kitu kitatolewa. And pastor alisikia answer imemshika. Akatumana kadawa yake. Because sasa bishop wako anakuja. Mumepanga vizuri na mkaomba. Sasa ikifika wakati wa kutoa, wanamwambia hapana, mwathani arogocwo. Nili hata mimi unaona ile mumeshika. Hata mimi nilishaka hivi. Akinipatia hiyo kastori. Ngiona maũndũ marĩa hunjia tũhetũkagĩrio andũ a Ngai. Nĩ nĩkĩo kwĩra we walk by faith. Sasa mtumishi wa Bwana aliniambia hivi, alikaa hivi akasikia niko maciĩ gũkũ ĩ, kana nĩkĩ gĩ gũkũ. Andũ aya twabangire nao wega kana nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Acirĩirwo ũtukũ. Macemanirie magĩcira tũtikũruta tuone ũrĩa angĩ nĩ igana maneka ũguo guoko igũrũ. Bwana apewe sifa. Wacha nikwambie naye Mungu ni nani. Ngai ndarĩ aconorithia ndungata yake. Njĩrire andũ ngwata ndamera atĩrĩ ngwatanĩro-inĩ, ndungata ya Ngai rĩ, nĩ ĩrĩ mĩberethi mĩingĩ mũno. Inakuwaga na mifereji mingi sana. Hii ikifungika, kuna ingine inafunguliwa na Bwana hapa kando. Hata wakifunga hiyo, yaani mtumishi wa Bwana amezungukwa na mifereji. Mkidhani ya kwamba ataaibika, aanguke, Mungu anatengeneza njia. Anjĩrire atĩrĩrĩ, ati ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũmwe, alipigiwa simu na mtu mmoja, akaambiwa ya kwamba kuna watu wanataka kashamba, na alikuwa amejua mtu anauza kashamba. Bwana atukuzwe. Akamwambia kujeni niwapeleke. Watu wale nao ni Mungu aliwaleta. Akawapeleka, wakaona shamba ni mzuri, wakanunua ile shamba. Amen. Sasa mchungaji alibarikiwa na pesa, alikuwa na more than 50,000 kwa mfuko, na no nĩ acirĩirwo na bishop nĩaroka no kwĩna mũberethi ũngĩ wahingũka wakamũgũnda karendio handũ. Haleluya. No ũrĩa ũngĩhota gũtwarana rĩ, no ndungata ya Ngai. Mwathani akumio. Kĩrathimo kĩa mũndũ kĩmũkoragwo harĩa arĩ. So akawapeleka akabarikiwa. We alienda akawaita wote, akawaambia kujeni. Ati tulisema bishop tunamwekea mafuta ya pesa ngapi? 2,000. Akasema hapana, bishop hawezi kuwekewa mafuta ya 2,000. Akapeana 6,000. Wewe sema shika hii. Hii ni ya bishop, weka kando. Sasa unajua sasa ako na pesa. Mwathani arogocwo. Kasema tulisema nini? Tutafanya hivi. Okay. No kuruta. Mfereji ukihingũkire. No kuruta. Haleluya. Alafu akaniambia sasa ilipofika bishop si atakuja na si alikuja, si mambo yote pastor amepanga vizuri. Kwa matangazo akatangaza, bishop akienda tutabaki kidogo. Mwathani arogocwo. Na matirĩ maruta ona, lakini naomba tubaki kidogo. Ukisikia pastor akisema tubaki kidogo after service, kuna kitu kiko hapo. So akabaki, akawaambia ya kwamba kuanzia leo hakuna mshirika hapa, muende kabisa, sitaki kuona mtu hapa.
Kabisa. Basi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaweza kaa hadi chini tujipange, alafu hizo wanapiga kukuta hamtoi kitu. Natangaza kuanzia leo hapa, mshirika wa hapa ni mimi pastor na mke wangu na watoto wangu, nyinyi wengine wote kwendeni kabisa. Ndamwĩra mũndũ wa Ngai hau wahĩtirie nĩ warakarire, watuire itua na kũrakara na ũkĩenderia andũ guoya.
Mwathani arogocwo. Nĩgagĩthira tondũ nĩ kũrĩkia tũrakĩrĩkia. Bwana apewe sifa. Wacha nikuambie. Kirehe tũrĩkie na gaka o rĩmwe. Nĩ kararia onako gatiraria. Bwana apewe sifa. Sasa akawaambia kwamba enendeni kabisa. Watu walikaa hivi wakaangalia pastor. Bwana apewe sifa. Wakajua hapa kimeumana. Rĩu twathiĩ tũgũthiĩ kũrĩuma Mwathani. Bwana apewe sifa. Walikaa hapo hivyo tu. Wakaanza kusema, wakaanza kuulizana, wewe ulikuwa umepledge ngapi? 2,000. Na wewe 1,000. Walitoa kila kitu. Ndukona mundu aciragĩrwo kĩũru. Lakini hiyo sana tondũ nĩauga mũthiĩ inyuothe, makĩmenya rĩu haha andũ a Ngai nĩtwagĩciĩta tũtigakĩrute ĩ no kaĩ haha nĩtũkũruta. Walitoa kila kitu. Pastor alibaki na pesa hapo. Bwana apewe sifa. Na mpaka wa leo hakuna mshirika ashawahi enda. Matiathire na matirĩ mathi nginya ũmũthĩ ũyũ. Ũguo nĩ wega rĩmwe gũthiĩ twagani. Ndĩrona tarĩ kaũndũ kega ga gũthiĩ handũ rĩmwe Sunday ĩmwe mũmathiĩ tũrĩ ũguo.
Arĩu nĩ mega.
Bwana asifiwe. Lakini hiyo ni neema, hiyo ni neema yake. Wewe jaribu, Pastor Steve, jaribu kunyitana. Hiyo ni neema. Wewe jaribu neema ya mtumishi mwingine. Jaribu neema ya mtume, jaribu ile neema ya mtume. Uone huko unaona maigari. Lakini Mungu atusaidie katika jina la Kristo. Na nimemaliza kuhubiri. Ninaomba ya kwamba Mungu awasaidie kila mtu akamate Jeriko yake. Haleluya. Uikamate katika jina la Yesu. Hiyo kitu nataka kuweka, hiyo biashara nataka ikamate, lakini pay the price. Hiyo mambo yote nimekusomea hapa ni ile tu Mungu amenisaidia na ataenda kufunulia mengine. Iko hapo katika jina la Yesu. Mwathani arogocwo. Si tusimame tu na miguu yetu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Anaweza kufanya jambo lolote. Anaweza kufanya kila kitu katika maisha yako. Alikuahidi, atatimiza in Jesus name. Alisema utakuwa, atatimiza katika jina la Yesu. No matter ile mambo unaona katika maisha yako, but you can speak to your Jericho. Nenea Jericho yako siku ya leo, nenea maisha yako, nenea hiyo biashara, nenea hiyo huduma. Mwambie Bwana, I'm ready to capture my Jericho today katika jina la Kristo Yesu. No matter what, my Father, lakini nitakuwa mvumilivu, nitajitolea Bwana, nitatembea kwa imani. I know my Jericho, I know my God. Najua.
Yako katika jina la Kristo Yesu. In the name of Jesus. Kuna mtu amechoka na kuomba, kuna mtu amechoka na kujitolea, kuna mtu amechoka na kazi ya Bwana, lakini nakuambia kwamba patient inalipa katika jina la Kristo Yesu. Kuvumilia kunalipa, na ninakuombea hiyo neema katika maisha yako. Ukiwa pale, inua mkono wako juu niweze kukuombea. Wewe unasikia ndani yako nimechoka, umepata kuashiria katika jina la Kristo. Hata mimi nilifika mahali nikachoka, nikaona niliokoka mwaka moja na nusu, kaenda kwa kanisa nikiwa nimechoka, na nikaandika kwa kitabu ya kwamba from today is my end kukuja kanisa. Mlango wa pili ilikuwa kwa kilabu, kwa sababu nilikuwa nimechoka kwa kungojea Mungu, kwa kumtumikia Bwana, lakini nilijipata kwa kilabu kwa sababu ya kuchoka. Inua tu mkono wako nikuombee. Najua vile tu unasikia ndani ya moyo wako, but nimekuja tu nikuinue katika jina la Kristo Yesu. Inua mkono wako, unasikia ndani yako umechoka sana na kazi ya Bwana, maombi imezidia, lakini hii revival imekuja ndio Bwana aweze kukufufua. Baba, katika jina la Yesu, nashukuru kwa sababu ya kila mkono umeinuliwa juu yako. Baba, tazama hiyo mioyo, angalia kushoka, angalia Bwana. Mwingine amefika mahali Bwana anasema hataendelea, lakini revival hii tunamwombea neema kubwa, tunamwombea neema, na waombea nguvu, na waombea neema, wainue tena, wafufue Jehova, ondoa hiyo kuchoka, watie nguvu hata kwa mifupa yao katika jina la Kristo, kwa maana Mungu wetu unaweza, na ninawaombea moyo wa kuvumilia. Uliwaahidi na utatimiza. Ninakushukuru Bwana na ninakuabudu katika jina la Kristo Yesu. Nimeomba na hata kuamini. In Jesus name. Amen. Amen. Bwana apewe sifa. Si Mungu awabariki. Si Mungu awatende mema. Mimi najua kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Ukielewa hii mambo yote, na la muhimu sana, kuweni watu wa kuvumilia, kwa sababu alikuahidi atatenda, alisema atatenda. Aliyekuita ni mwaminifu. Jambo la mwisho, Mungu si mdhalimu, asahau na ile kazi umefanya, anajua kulipa. Na mtalipwa na Bwana watu wa Muguga katika jina la Kristo, pamoja na watu wa Gikambura, kwa maana tumekuja na watumishi wa Mungu, hata sisi tunabeba baraka hapa in Jesus name. Tukaribishe mtumishi wa Bwana afike mpaka mahali yako katika jina la Yesu.
Amen, amen. God bless you, mtumishi, God bless you. Hilo neno ni letu, tulishike na tunaamini ya kwamba Bwana ni mwaminifu atatutendea. Naomba neema ya Bwana ikapate kuwashukia vile mmetulia, mmengoja. Bwana wabariki sana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, enenda na hawa wapendwa, maisha yao naiweka mikononi mwako. Mungu kawaonekanie na kuwapigania. Mungu wakaone baraka zako katika kila siku ya maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Now may the grace of our Lord Jesus Christ,